Miongoni mwa miradi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekagua ni pamoja na daraja linaloelea juu ya maji baharini kwa gharama ya dola milioni 19. Daraja hilo la umbali wa kilomita 1.5 linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu ili kurahisisha uchukuzi kati ya Mombasa kisiwani na Pwani Kusini, eneo linalounganisha Kenya na Tanzania. Pantoni zitatumiwa kubeba magari na mizigo. Akiandamana na gavana wa Mombasa, Rais Kenyatta pia alitembelea eneo la Liwatoni kunakojengwa bandari mpya ya uvuvi ili kuimarisha uchumi wa baharini.
Mwananchi ambaye anakaa upande ya Likoni, si ndio, atakuwa anaweza kuvuka na kufika Liwatoni bila kugojea feri. Tunaelewana? So sasa hutakuwa unaandaliwa mambo yako kwa ati saa ya feri ni saa ngapi. Ni wewe masaa yako na kazi yako ikifika unavuka. Ile itatusimamisha kidogo, labda ni meli ikipita.
Hapa Rais Uhuru Kenyatta anaonekana akisafiri kwa mashua kuelekea kituo kipya cha mafuta Kipevu mara tu baada ya kukutana na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kituo hicho kinachojengwa kwa gharama ya dola milioni 400 kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 200,000 za mafuta na bidhaa zingine za petroli kutoka mataifa ya kigeni au hata kutoka Kenya. Gati hiyo ina uwezo wa kupokea gesi ya kupikia. Rais Uhuru Kenyatta akiwa ndiye kamanda mkuu wa jeshi la taifa la Kenya alitembelea kambi ya jeshi ya Mtongwe ambako kunajengwa kiwanda cha meli. Ziara yake inajiri wakati ambapo joto la kisiasa limeanza kupanda baina ya wanasiasa wanaounga mkono serikali ya Jubilee na wanasiasa wa upinzani. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.